Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni iitwayo Chocolate Princess Limited ambayo ndio inaandaa kipindi cha TV maarufu The Mboni Show. Apart from The Mboni Show, Chocolate Princess ina produce Sauti ya Mwanamke ambayo huwa tunafanya kuwa inspire wanawake na pia huwa tunafanya entertainment. Mwaka jana tulifanya event kubwa sana pale Mlimani City ya taarabu, ilikuwa inaitwa Vyakale Dhahabu Festival, na sasa tumekuja na jambo jingine. Kama ambavyo mnajua wenyewe tunajiita wakali wa hizi kazi, timu ya watu wachache, lakini tunafanya mambo makubwa sana. Wanasema sifa jipe mwenyewe, ukisubiri kusifiwa utakesha, au mnasemaje jamani?
Ndio.
Maana siye kusikia mwandishi anaambia Damboni kile kitu hatari, kwa acha nijisifie. Kuelekea Nyerere Day, kama ambavyo mnajua, tarehe 14 mwezi wa 10 2022 mwaka huu tunafanya kumbukumbu ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukawaza tunamuenzi vipi mwalimu? Tumeshazoea tunamuenzi mwalimu kwenye mambo yale siasa, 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 lakini tukakaa tukajiuliza, nje ya siasa mwalimu mbona alikuwa anafanya siasa ambazo za kuburudisha? Tumeona mwalimu alikuwa anapiga ngoma, anapenda mziki, anapenda mpira, anapenda kucheza bao. Kwa hiyo tukaona tumkumbuke mwalimu kwenye njia nyingine ya entertainment. Katika pitapita zetu tulikutana na posta ambayo nitashare na nyinyi, ambayo mwalimu alifanya miaka hiyo, kitu kinaitwa Grand Gala Dance. Katika hiyo Grand Gala Dance alifanyia Diamond Jubilee, na kulikuwa kuna bendi mbili enzi hizo ndio bendi kubwa. Kulikuwa kuna Nuta Jazz Band na kulikuwa kuna Dar es Salaam Jazz Band. Sasa tukasema okay, ngoja tufanye kitu. Kwa hiyo kama kampuni Chocolate Princess Limited tumekuja na kitu cha kumwenzi mwalimu ambacho kinaitwa Grand Gala Dance 2022. Hii ni maalum kabisa hususan kwa ajili ya kumwenzi mwalimu kwenye swala zima la mziki. Na hii Grand Gala Dance itahusisha bendi tofauti tofauti za hapa Tanzania. Tukizungumzia Nuta Jazz Band, kama sijakosea, ndio Sikinde ya sasa hivi. Au ndio Msondo, sorry, mama yangu ndio Msondo ya sasa hivi.
Msondo. Msondo, Msondo. Uwezi ukakosea, tupo sisi.
Umeona eh? Ndio Msondo ya sasa hivi. Kwa hiyo Grand Gala Dance itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 2022 pale Diamond Jubilee VIP Hall, kwa sababu mwalimu alifanyia Diamond. Kwa hiyo kama tunaichukua Grand Gala Dance, basi tumuenzi na pia sehemu ambayo alifanyia Grand Gala Dance. Kwa hiyo tutakuwa na Msondo ngoma, tutakuwa na Sikinde ngoma ya Ukae, tutakuwa na Twanga Pepeta, tutakuwa na Christian Bella akishirikiana na Malaika Band, tutakuwa pia na Mjengoni Classic Band all the way from Arusha. Ndio mtaona umuhimu wa hii Grand Gala Dance. Hatujabase na bendi tu za Dar, lakini tumewalika na wenzetu Mjengoni kutoka pale Arusha. Kwa hiyo hayo ndio tulikuwa tumewaitia, hilo lilikuwa ndio main, na tutatangaza viingilio ambavyo tunafanya kitu tofauti kidogo. Tunataka VVIP anapata special, atakuwa na meza ambayo itakuwa labeled kama anaitwa let's say Mtama, kwa hiyo meza yake itaandikwa Mtama. Mdhamini wetu Coca-Cola atakuwa na package nzuri kwa ajili ya wale VVIP reserve table ya watu 10 ambayo itakuwa ni milioni 1. Na pia mdhamini wetu ambaye ni Serengeti, Serengeti Lager, na wao wana mambo yao pale ambayo wataifanya hiyo meza yako ya VVIP kuwa very very special. Pia kama kampuni kuna vitu ambavyo vitakuwepo, vitafuna. Unajua tena mziki unaenda na pombe, mziki unaenda na nyama choma. Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mazuri sana hiyo siku. Na zile tiketi za kawaida ambao sisi siku zote tunasema pia ni VIP itakuwa ni 50,000 kwa kichwa. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, vituo vya tiketi tutavitangaza. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Naomba nitoe Shukran kwa wadhamini ambao tukio halijatangazwa lakini waliweza kutuamini na kuingia ubia na sisi. Thank you so much Serengeti Lager, ndio watakuwa official sponsors kwa ajili ya vinywaji hiyo siku, na pia bila kusahau Alliance Life Assurance. Hii ni kampuni ya insurance ambao pia na wao wamekuja kuwa pamoja nasi kwenye Grand Gala Dance. Bila kusahau Coca-Cola. Najua tena huwezi kukaa sehemu bila kunywa maji, soda. Kwa hiyo nawashukuru sana wadhamini wetu Serengeti Lager, Alliance Life Insurance pamoja na Coca-Cola. Bado nafasi za wadhamini zipo jamani, wadhamini karibuni, bado tunapokea sponsors, mnakaribishwa sana.
Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa dada yangu Mboni Masimba pamoja na kampuni ya Chocolate
Princess.
Princess ambayo ndio main mdhamini au main mwandaaji wa tukio hili. Mimi mwenyewe kwanza napenda dance, alafu ni mdau mkubwa wa dance. Ikiwa dance inategemea dance ya kiroho na dance ya kimwili, zote ni dance tu, kwa sababu ni ujumbe ambao unafikisha swala fulani au mandhari fulani kwa jamii.
Kwa jamii.
Kwa hiyo ni jambo la busara sana na jambo la hekima sana ni kushukuru dadangu kwa kuandaa kitu kama hichi, na Mungu akuzidishie pale ulipo fikra na mawazo yako.
Amen.
Na kikubwa ambacho mimi kama mtashangaa kwamba Mheshimiwa Muta Lwakatare, Mheshimiwa Diwani, kwa nini na yeye yuko kwenye Grand Gala Dance? Nimesema ni vema tuje kwa pamoja tukishirikiana na dada yangu kuhakikisha kwamba i give back to community inakwenda na dance. Ina maana tunaanza kwanza kwa kumwenzi baba wa taifa ambaye yeye alikuwa ni mdau mkubwa na mwenye huruma sana kwa watu ambao wasiojiweza na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tukasema ni vema sisi kama Grand Gala Dance ambayo itafanyika, lakini mimi kama Mheshimiwa Muta Lwakatare, marehemu mama yangu ni mdau mkubwa wa maendeleo sasa, ikiwa ni alikuwa ni mdau wa watu wa chini na watu ambao hawajiwezi. Tukasema ni vema basi sisi tutaenda kugusa katika hospitali husika ambayo ni hospitali ya Ocean Road. Ndio tumepanga tukio letu litakuwa hapo. Wengi wamezoea kuangalia kuona kwamba watu wenye msongo, watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini sisi na kushirikiana pamoja na Chocolate Princess Company tukasema kwamba ni vema sisi tutaenda kugusa watu wa kansa ambao wako na ajenda mbili, kuna ajenda ya kike na ajenda ya kiume. Maana tumezoea tu siku zote jenda ya kike, jenda ya kike, lakini kuna wanaume na wenyewe wenye mahitaji. Kwa hiyo tukasema ni vema kabla ya tukio la Grand Gala Dance sisi tutafanya matembezi ya pamoja ya kwenda katika hospitali ya Ocean Road kuwajali, kuwashika mkono wale ambao wenye mahitaji mbalimbali, wasiojiweza na wanaojiweza kiasi. Na kuna mahitaji ambayo kama kampuni ya Grand Gala itahusika na sisi, lakini na sisi siku hiyo tutazindua kitu kinaitwa Dr. Honorable Reverend Gertrude Lwakatare Foundation, ambaye ni kumbukumbu mojawapo ya kumkumbuka yale mema kama mama, kama mlezi, vitu alivyokuwa akitufanyia na alikuwa akituhasa nini hasa tufanye kwa ajili ya jamii. Na hii ni mojawapo chachu tunaona viongozi wetu sasa hizi. Tuna mama ambaye ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, katika kipaumbele cha mojawapo cha kutangaza Tanzania, tuonekane walau Tanzania na sisi tuna mshikamano wa kuwajali watu wasiojiweza na wagonjwa. Na imani kwamba tukipunguza wimbi la kansa katika nchi yetu ya Tanzania, sisi tukianza basi kuna wengine watafata na kuna wadau mbalimbali ambao tutaungana nao na imani katika siku hiyo ya kwenda kuwashika mkono hawa wenzetu, lakini itakuwa ni kama tua tangazo mojawapo kwamba Tanzania ina uwezo wa kupunguza wagonjwa wa maradhi ya kansa. Kwa hiyo itakuwa ni kipande kimojawapo cha kuitangaza nchi na kujitangaza sisi wenyewe kama biashara, na vile vile inaendana na dance. Kwa hiyo na wagonjwa na imani tutapata hata wawili watatu wanaojiweza siku hiyo, Wadau ambao wameshapitia maradhi kama hayo na wao waje basi tujumuike nao katika siku hiyo ya dance.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.